Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche aliita kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kilikuwa kimesheheni mastaa 25 ambao watakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania pale nchini Algeria, ambapo anakwenda kucheza mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika mwanzoni mwa mwaka 2024 ambapo itakuwa ni Januari au Februari pale. Sasa mjadala mkubwa upo pale kwenye sekeseke ambalo amesema kwamba Faisal Salum hakuwa miongoni mwa nyota ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na wadau mbalimbali wakawa wanatoa maoni yao ni kwa nini Faisal hajaitwa, wakati ukizingatia kwamba kwenye miaka hivi karibuni amekuwa ni moja ya nyota ambao wana kiwango bora sana. Lakini pia wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba Faisal ni nyota ambaye anategemewa kwenye kikosi cha timu ya taifa kulingana na umri wake ambao anao, lakini pia experience ambayo ameipata katika umri mdogo akiwa na klabu ya Young Africans, lakini kwa sasa akiwa Azam FC. Moja ya wachambuzi ambao wamezungumzia hili swala kwa ukubwa zaidi na kuandika kupitia mitandao yao ya kijamii ni pamoja na Jemedari Said ambaye ni mchambuzi katika kituo cha EFM, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba tusubiri kuona namna timu inavyopangwa. Kwenye kuchagua tayari tumepuyanga. Kuna wakati unatamani kusema kocha anachaguliwa timu, lakini unajiuliza Oscar Mirambo, Kidau, Dani Msangi, Karia, Nyamlani, Kasongo, Mguto, Khalid na wengine ndo muache FEITOTO. Kocha huyu aambiwe sisi kweli mpira hatujui, lakini kujua kwamba miongoni mwetu nani ana nafuu hiyo tunalijua. Ndio maana yeye kakukuta timu imecheza AFCON mbili tena moja na kocha mzawa. Aache ubwege. Faisal alikuwa hana timu wala mazoezi akamuita Stars. Leo sio tu ana timu lakini anaongoza kufunga mabao na hat-trick juu, ndio hafai. Mwambieni huyu taarifa zake tunazo, hata kwa jirani aliwavuruga sana, asuletee kichefuchefu. Faisal hata ukisema unajenga timu ya baadaye anafiti kwa ajili ya umri wake. Kiwanjani hakuna kiungo mzawa wa eneo lake anamzidi. Tumefeli mtihani wa uteuzi wa timu, tusubiri ifuatavyo. NB, ukisoma comment gongowazi utawajua tu. Muhao na Zanzibar Finest. Hicho ndicho amekiandika Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anahoji ni kwa nini Faisal Salum hajajumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa sasa, wakati kipindi ana mgogoro na Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa inakwenda kucheza michezo yake dhidi ya Uganda, ambapo ilicheza ugenini na baadaye ikarudi hapa nyumbani. Faisal halikuwemo ndani ya kikosi kile. Sasa swali lake ni kwamba ni kwa nini Faisal hajaitwa, kwa sababu ukiangalia wale ambao wamewaita mtu kama vile Jonas Gerard Mkude amekuwa hapati nafasi ya kucheza kwa muda mrefu sana ndani ya kikosi cha Yanga ukilinganisha na Faisal Salum ambaye pale Azam FC amecheza mechi zote dakika 90, lakini pia kwa sasa ndiye anaongoza kwa ufungaji kwenye ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kucheza mechi mbili akiwa na magoli matatu. Swali lake limekuwa ni kwa nini Faisal Salum hajaitwa. Lakini leo sasa Ibrahim Masud Maestro yeye pia ameongeza jambo lake kuhusiana na swala zima la kwa nini Faisal Salum hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Huyu hapa Ibrahim Masud, msikilize alichokisema yeye.
Unajua kuna kitu kimoja. Sometimes mi nasema tunatakiwa pia kujiangalia sisi na Utanzania wetu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu kila mmoja na haki pia kutoa kweli maoni na nini, sio? Ndio. National team of course ni national team ya watu wote.
Ya Watanzania.
Kama ni Watanzania na tungefundisha wote. Hiyo ni kwa moja. Si wanasema Watanzania, basi tungepata nafasi ya kufundisha wote na kila mmoja angepeleka mchezaji wake. That's hilo moja. Lakini the win of everything kwenye issue ambayo itahusiana na technical area itabaki katika mikono ya mwalimu. Yeye ndo anajua kila kitu. Moja. But second, I don't believe kwamba everything ambayo inatakiwa kuwa ana, yani kila yani sisi, mimi nikitakiwa nitoe analysis kwamba why ameachwa FEITOTO, alafu na mtu mwingine atakuja atataka analysis kwamba why ameachwa Bajana. Mwingine ataniambia, atasema why amechaguliwa Bocco. Mwingine atasema sasa mimi nitazungumza na watu wangapi? Sio kama unapata picha.
Napata picha.
Lakini yani nitazungumza sawa. Sio unaelewa vizuri?
Mimi nimeshakuelewa.
Kwenye huu kwamba hii ni timu yetu wote. Fine, ni timu yetu wote. Moja, hatuwezi kuifundisha wote. But second, haiwezekani kila mmoja akataka akataka maelezo kwa nini huyu kaitwa na kwa nini huyu hajaitwa.
Lakini watu wanatoa maoni.
Yamekuwa yanafanywa hivyo kiungo huko nyuma.
Kutoa maoni. Kutoa maoni.
Kocha wa timu ya taifa alipokuwa anatangaza timu, anakuja mbele ya wanahabari anasema kwamba
Mimi
Ngoja tumwache tumsikilize maestro afike kwenye hoja yake. Hajafika kwenye hoja yake.
Mtanieleza baada ya hapo, mtanieleza mwalimu gani alikuwa anatoa maelezo kwamba si mimi sikumwacha, Akabaki nacho huko alichozungumza na mchezaji mhusika huko, akaja akazungumza vitu vingine. Because haiwezekani kukaa kuna, mimi nahisi ni kuna contradiction. Maoni yangu ni contradiction. Siwezi kumjibu kila Mtanzania. Wako ambao wana wachezaji wasiopungua 10, wote kila mmoja anauliza bana, huyu kwa nini hajaitwa, huyu kwa nini hajaitwa? Na kuna watu zaidi ya 15, 20, 30 na wangapi au ni wa kawaida tu wataulizia kwamba fulani kwa nini kaitwa. Do you understand?
Tuta